Anasema mazishi ni kule kufukia sasa makaburini, maziko ni pale pahala palipofiwa. Ndio sasa naenda mazikoni, usemi kwa nini mazishini, na kwenda alafu kuna mazishi kule Kisutu sasa, sawa. Wengine wakasema mazishi ni kule makaburini tu, maziko ni amu, inakusanya huku na huku, inakusanya pale nyumbani, sawa, basi msikitini mpaka makaburini, inaitwa nini? Maziko. Mazishi ni kule kuzika kwenyewe sasa makaburini. Lakini anasema ni mutaradifu, mazishi ndo maziko, maziko ndio mazishi. Ukiingia katika ngano za Kiswahili utakutana na hayo. Wa muwasati muhtajihim, na kuwasaidia wenye haja zao, wahitaji wao, kuwasaidia wahitaji wao. Wa irshadi jahilihim, na kuongoza wajinga wao. Ujinga sio matusi, upumbavu ndio matusi. Kama we mjinga, maana yake tu unajua mambo kivinginevyo kuliko vile yalivyo. Unaulizwa hii nini, unasema hiyo njugu, we mjinga. Umeelewa? Karibu pita. Sawa sawa. Si mnajua hata katika maelezo ya usulul fiqh, eh? Wanasemaje?
والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على، وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي.
Khilafi wadhi. Ndo ujinga. Sawa, eh? Basituhuma.
تحت الثرى في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصورا.
Haya, kwa hiyo na kuwaongoza wajinga wao, wa ghairi dhalika min masalihihim, na yasiyokuwa hayo katika maslahi yao. Man qadara ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kwa atakayeweza kuamrisha mema na kukataza maovu katika maeneo hayo. Wa kam'i nafsahu au wa kam'i nafsihi, yote nakuja, Na kuizuia nafsi yake anil idhai, kutoa udhi watu, wasabri ala al-adha, na yeye mwenyewe kusubiri kuudhiwa. Hichi kipengele cha mwisho ndo kikubwa hichi, Nenda katika vikao hivyo ikiwa unaweza kuamrisha mema na kukataza maovu na kujizuia wewe mwenyewe kuingia katika maovu, lakini pia kusubiri kuudhiwa. Sawa? Ujizuie kuudhi watu, lakini ukubali kuudhiwa. Wa qam'i nafsihi anil idha'i, yani anil idha'i alghair, wa sabri ala aladha, na kusubiri yeye juu adha ala nafsihi. Sawa? Maanake ukienda humo, ima utawaudhi watu kwa kwenda wewe, au utaudhika wewe. Ndio unalala saizi, mimi naanza kusomesha tu, huyu hapo analala, usilale bwana. Sawa? Mengi mwana mtu analala anaudhika. Sawa? Ukienda katika mikusanyiko ya watu, sawa, ima utaudhi wewe kwa uwepo wako au utaudhiwa wewe na wengine. Kwa hiyo jizuie usiudhi watu. Lakini ukiudhiwa hapo, subiri, jizuie usiudhi kwa maneno yako na vitendo vyako na hata harufu yako. So unakwenda katika mikusanyiko kama hiyo na maneno unasema wewe tu. Kuna baadhi ya watu wakikusanyika na watu sifa kule kusema tu, kusema yeye tu, Hapana, mkiwa wengi semeni kwa zamu, na wenzio pia wana fikra, huyu aseme na wewe useme na wewe useme, mnachangia kwa. Kuna watu wana Mungu amewaumba hatari hao. Yaani yeye akikaa anasema yeye tu. Hayo fanya kwenye mawaidha, fanya kwenye darasa. Watu wengi wana, lakini watu mko darasani, mko katika mkusanyiko, mikusanyiko ya kawaida, unasema wewe tu. Mara habari za mpira umo, siasa umo, ufundi wa magari umo, biashara umo, magonjwa na mahospitali umo. Zuberi, acha bwana, tabia hiyo sio nzuri bwana. Yaani mtu anasema na hey, hiyo unajua yatakukuta yaliyomkuta chura yamemkuta yapi. Siku moja alikutana na jogoo. Unajua jogoo hasa wale wa kizamani, sio jogoo wenu wa sasa. Shingo yake jogoo nzuri inapendeza, ina meremeta meremeta hivi. Chura alikuwa mzuri yule chura naye zamani. Akamkuta akamtizama, alayhi salam, karibu. Akamtizama, karibu karibu. Chura akamuuliza jogoo, umefanyaje, umefanikiwa, umekuwa mzuri kama hivyo? Akaambiwa, mimi bwana nikirudi nyumbani mke wangu huwa anamwambia anichemshie maji hapo juu hapo. Hebu sogea. Maji. Basi yanachemka kweli kweli. Chura anambia, alafu unakoga? Anambia, subiri nitakwambia, nikishamwambia ayachemshe anafanya nini basi hamna neno. Ehe, anaanza tena. Sasa tatizo la jogoo naye ilikuwa haendelei, anaanza nyuma tena. Mimi nikirudi nyumbani huwa namwambia mke wangu anichemshie maji yachemke kweli kweli. Chura, alafu unakoga unaingia. Mbea, subiri bwana wewe, sio hivyo. Haraka ya nini? Sawa. Ilikuwa endelee mbele. Mimi nikitoka katika kazi zangu nikirudi nyumbani humwambia my wife ayachemshe maji yachemke, alafu unaingia. Akachoka, akamwambia ndio. Wakaondoka. Yule naye aliporudi nyumbani, maskini Mungu, kaambia mke wangu chemsha maji yachemke kweli kweli, alafu basi alipochemka kaingia, ndio ameona chura mpaka hajulikani ana rangi gani, kababuka sijui kama hivi chura ana rangi gani wewe, makofu kofu rangi yake, kwa sababu ya kupenda kudakia maneno kabla hayaja. Usidakie maneno. Wakati mtu anasema mwache aseme mpaka afike kituo na akupe fursa ya kusema, na wewe sema ikiwa inahitajika kusema. Kama yaliyosema yanatosheleza basi, sio kukaa pahala kwamba kila mmoja afungue kanwa lake afanye. Mpo watu namna hiyo, tabia mbaya. Kwa hiyo kuna watu wanaudhi wenzao kwa kimdomo mdomo kila wakati wote, hapana. Kwa hiyo ukienda katika mikusanyiko ya watu, jitahidi usiwaudhi kwa vitendo vyako, usiwaudhi watu kwa maneno yako, pia usiwaudhi watu kwa muonekano wako. Umevaa nini? Kuna mavazi ukija mbele ya watu unatukera. Upo hapo? Vaa mavazi ya kimurua, kwamba haya mavazi haya mtu anakwenda nayo popote. Haya. I'lam anna al-ikhtilata bin-nasi ala alwajhi alladhi dhakartuhu, jua kwamba kuchanganyika na watu katika namna ambayo tumeitaja, huwal mukhtaru alladhi, ndilo jambo lilochaguliwa ambalo kana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Wasairul anbiya, na baba na mitume wengine walikuwa katika hali kama hiyo, salawatullahi wasalamuhu alaihi, rehema za Mwenyezi Mungu na amani zake ziwashukie. Ndio?
Wakadhalika alkhulafau rashidun, na vile vile makhalifa wema. Waman ba'dahum min as-sahaba, na wale waliokuja baada yao katika masahaba, watabi'ina na tabi'in, waman ba'dahum, na baada yao tabi'in, min ulama'il muslimin, katika wanachuoni wa Kiislamu, wa akhyarihim, na wabora wao. Ndio wa huwa madhhabu akthari tabi'ina min ba'di wa man ba'dahum, na ndio mwenendo wafuasi wengi na wa baada yao. Sawa. Wabihi, na kwa namna hiyo, qala Shafi'i, pia alizungumzia Imam Shafi, wa Ahmadu, na Imam Ahmad, wa aktharul fuqaha radhiyallahu anhum ajma'in, na wanafiki wengi walizungumzia mambo hayo. Wote walisimamia nini? Ndio qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali kwa ametukuka, wataawanu alal birri wattaqwa, na saidianeni juu ya ucha Mungu, juu ya wema na ucha Mungu. Al-Maida. Wal ayatu fi maana ma dhakartuhu kathiratu maaluma, na aya katika maana niliyoitaja ni nyingi na zinajulikana. Sawa sawa. Babu tawadhu'i, mlango wa unyenyekevu, mlango wa khafdhil janahi, wa khifdhil janahi, na kuinamisha bega, lilmu'minin, wa inamishia waumini, ndio unyenyekevu. Qala Allahu Ta'ala, wakhfidh janahaka liman ittaba'aka, na liinamishe bega lako kwa wanaokufuata, minal mu'minin, kwa waumini. Kuna majazi hapo. Yani inamisha ubawa wako, mimi nasema inamisha bega lako. Mungu anazungumzia maana yake sio kuinamisha hivi au kuwa mnyenyekevu. Ni kinaya hicho au majazi. Usituletee mabega juu hapa, kuna mtu mabega juu, manake kibri. Mwenye kuinamisha bega manake ni mnyenyekevu mbele za watu. Mwenyezi Mungu anaamrisha unyenyekevu, na hata kama utawashinda watu endelea kuwanyenyekea tu. Sawa bwana, wanyenyekee watu. Haya, akasema waqala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, man yartadda minkum an dinihi, wale watakaoiacha dini yao, au yoyote atakaoiacha dini, atakairitadi. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, atakuja kuwaleta Mwenyezi Mungu watu wengine, yuhibbuhum, yeye Mungu anawapenda, wa yuhibbunahu, na wao wanampenda. Nyinyi si mnajidai hamuitaki dini? Basi iko siku Mwenyezi Mungu anao uwezo akakuondosheni wote, akawaleta wengine ambao yeye Allah anawapenda, sawa, na wao wanampenda. Kama anavyosema, siku moja nitakufukuzeni wote, si hatuelewani kila siku tukisema. Basi kaanza kusema Mwenyezi Mungu tawatimua wote, Mungu ataniletea wengine ambao wananisikiliza na mimi nawasikiliza, wananipenda na mimi na wao wananipenda. Kaanza kusema nani maneno haya? Amini, unanitizama natoa jicho bwana. Au mkisikia anasema vile mnaona na nimefuata hapa. Mungu anasema enyi ambao wameamini, anaongea na waumini, jueni kwamba yoyote atakayepuuza hii dini akataka kuishi atakavyo yeye, Mwenyezi Mungu ana uwezo akakutoa wewe na wengine wote, akaleta watu wapya wenye kueleweka walionyooka. Nini mnaringaringa? Kwa na mimi hapa iko siku naamka asubuhi, jamani, kila mmoja arudi kwao. Haya, kifurufuru, baba yako yuko Tanga, ya Allah. Wewe mzee wako yuko Tanga? Nitakupa nauli haya. Wai Lushoto haraka. Sababu hatuelewani hapa. Waje watu wengine tunaoelewana tuendelee kuishi. Bana, jua likuudhi hapo. Mimi wake wewe nakupiga wewe na niudhi mimi. Tafuta sehemu nyingine ukae. Hapo kwa fadhili huko. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafasahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Peaneni nafasi bwana. Tumeelewana?
Tena watu wao sifa yao adhillatin ala almu'minin, madhalili kwa waumini, aizatin ala alkafirin, ni washindi kwa makafiri. Hiyo ndio sifa yao. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe wanadhalilikiana, lakini wakikutana na wasiokuwa na wao, basi wao wanakuwa siku zote mahiro, wanashinda. Adhillatin ala almu'minina aizatin ala alkafirin. Kametaja haya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anapenda watu madhalili wao kwa wao. Tumeelewana eh? Mkiwa nyewe wenyewe basi dhalilikianeni, kwa maana ya nyenyekeaneni. Mungu ndo anachokipenda. Muhammadur Rasulullah walladhina mahu, lakini ndo anachopenda hicho. Ashiddau ala alkufari, lakini wao ruhamau bainahum, ndio anachokipenda Mwenyezi Mungu. Leo bwana, mahalu shahidi tumekuwa wajinga sisi wenyewe kwa wenyewe, ni kusigana tu, kila mmoja al-a'la, antal ana al-akbaru ana al-a'zamu ana al-a'azzu, kwa sababu tu ya masala tu ijtide nini mpaka mdomo unakataa kusema. Masala ya ijtihadi, masala ya ikhtilafi, kufunga kwa sehemu moja au kufunga kwa imekuwa tabu sisi zaidi. Yule anajiita salafi, huyu anajiita answari, huyu anajiita mutarika, huyu anajiita sijui. Ndio leo ninavyosema. Basi imekuwa kuna vikundi humo hatuelewani, kila mmoja ana al-a'azu fa'izani wa anta al-asgharu usaghiruka. Mtihani mkubwa sana. Tumebadilisha aya ile kwamba sisi wenyewe tukubali kunyenyekeana wote, bismillah ilaha illa Allah Muhammadu, lakini kazi kweli kweli Waislamu hakuna kunyenyekeana. Kila Muislamu raha yake amkanyage mwenziwe tu kwa sababu ya utaasisi, kwa sababu ya umadhehebu, kwa sababu. Lakini huyo huyo angalia akikutana na kafiri muongo anakuwa mnyonge kabisa. Akakutana na pope, yani hata uso anyanyui hivi kama kaposwa na ndevu zake. Nasema mnisikilize. Lakini ikikutana madrasa kwa madrasa inavimbishiana kifua na misuli hivi, madrasa kwa madrasa. Nasema wazi, ndio tunapoanguka tu hapo. Sisi Tadhamuni hawa ahbabu, hawa wengine nani, shababi, hawa wengine majina mazuri kabisa, huku mujitahida, huku nini Jibrilu, huku yani madrasa kwa madrasa, vita vyake haviwezi. Si damba bwana, si ndo damba tena. Mmekutana maulidini kwa sababu ya kutaka kupiga kasida. Vita hivi vya nini? Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum tena idh kuntum alafu fa'alafa. Umeelewa? Kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu pale mlipokuwa maadui mbange mbange, lakini Mungu akaleta neema fa'alafa baina, akawazikutanisha na kuzitia mapenzi na kuzizoesha nyoyo zenu zikawa kitu hichi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kwa ile hali mliokuwa huko mwanzo huko ya uadui ilikuwa ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa juu ya ubale, ile tuliyosema jana ile, juu ya ubigo ubigo wa kuingia wapi? Motoni. Fa ankadhakum minha, akakuokoeni kwa kukutilieni mapenzi. Leo mnayavunja haya mapenzi, ampendani, huyu si Answari, huyu si nani, na mkikutana watu mnaona. Jana darasani pale nimekaa nimeona mtu mmoja, yeye siku zote ananipinga mimi katika akida, katika jihadi haya, lakini jana akakaa chini yangu hapo anasikiza darasa, hataki kuondoka, naona utamu, lakini uso kakunja hivi. Inuka basi uende zako, lakini hawezi, vitu vizuri anavisikia.
Na mimi naipiga vinaelekea kwa, umesikia eh? Namuelekea. Saa 1:30 tumekaa pale jana. Sasa leo nitasomesha sana, huyu kaja. Moyo wake unanitaka lakini mwili wake haunitaki. Naona kabisa nasikiza vitu vipya kabisa hajawahi kusikia na nimeshika msahafu. Yote ya nini bwana, mnapata tabu bwana. Rudini katika mapenzi yenu. Mungu wenu ni mtume wenu ni kitabu chenu ni kibla chenu na uelekeano wenu ni tatizo la nini sasa? Tamko lenu la kuingiza katika Uislamu ni yote ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, au kuna ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna kibwengo. Mnataja pale koo zenu. Ondoshe mambo yale, ndiyo yanaurudisha nyuma Uislamu. Nendeni mkaondosha. Nyinyi mnatoka hapa wote mnaenda kuwa walimu huko, mnaenda kuwa viongozi wa dini. Nendeni mkahakikishe mnaondosha taasubi katika jamii. Mnaondosha nini? Basi imeingia taasubi mpaka katika mavazi. Sasa hivi Uislamu una uniform. Kofia hii ukiona kofia fulani mtu kavaa, ujue huyo watu. Ukiona mtu kavaa kofia mpaka hapo, ukimwona tu kofia yake mpaka hapo, kama hizi, utamjua huyu mtu fulani. Mwelekeo wa kanzu, kanzu ikivaliwa ujue huyu mtu fulani. Umeelewa? Basi yani tumekuwa tuna uniform wana Waislamu sasa hivi za kuingilia katika misikiti yetu na mashahidi zetu. Uislamu na uniform wapi na wapi bwana? Uislamu una stara tu au una uniform? Kuna watu kofia hii niloivaa nikitokea mtu za mushirikina huyo anakuja. Na mimi kuna mwenzangu kuona kavaa kofia ile ya socks ile kama ile alfa nyekundu ile. Na inaona zile kofia nikiona sasa ndo hao. Yeye akiniona mimi ndo hao na mimi nikimwona ndio. Hivi na wanawake pia wana uniform eh? Tuna tabu. Basi tuna uniform zao pia eh? Akivaa kama
Kuna waniqabu, kuna
wanawaona.
mtandio wanaonekana
Ukivaa mtandio huna soksi wewe wa motoni. Nimepata hiyo. Nilikuwa sijajua. Nimepata alhamdulillah. Wewe vaa chochote tu. Almuhimu Uislamu haukuja kufundisha mkato wa nguo, umekuja kufundisha kujistiri. Mkato wa nguo katika Uislamu hakuna, hamna hadithi inasema mkato fulani bugaluu au pekosi au nini, ni wewe jistiri tu. Na amesema mwanamume ajistiri vipi na mwanamke ajistiri? Chukua hata gunia, gazeti, mbao, majani, sitiri hayo maungo ambayo Mungu hataki yaonekane. Kama mwanamke stiri, kama mwanamume stiri maeneo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Nyinyi mkitoka hapa damu mpya, damu changa, mkiingia mitaani, nendeni mkaondoshe yale haya tukufundishwa hayapo jamani katika Uislamu. Halafu masala ya ijtihadi, la yunkaru al-ijtihadu bijtihadi mithlihi, ndo kanuni ya kisheria. Juhudi haipingwi kwa juhudi mfano wake. Hakuna kupingana katika masala ya ijtihadi. Tumekutana pahala maporini, tumechanganyikiwa, hatujui kibla wapi. Mimi nasema huku, wewe unasema huku. Tusipingane, kila mmoja aheshimu ijtihadi ya nani? Wewe swali ya dhuhuri yako kuelekea kule, na mimi nitaswali kuelekea huku, na wote Mungu atatukubalia. Ndio sheria. Kama tumekutana wanne, mmoja anasema mashariki, mmoja wewe hapa tulipo huku magharibi, hapa huku kaskazini, anatokea mtu kwao huku Makonde, huku kusini. Basi kila mmoja swali kwake. Mkirukuu mna pia na migongo, huyu anaelekea huku huku, na wote mkishatoa salamu endelee na safari yenu. Mwachieni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe ndio sababu tena nyinyi, wewe umeelekea huku utanitambua leo, mnaanza kutia na makonde pale. Hii kitu katika Uislamu hakuna, lakini mmeletewa na nyinyi mkaipokea. Uislamu hauendi mbele sasa hivi, ni kugombana tu, kugombania kibla, kugombania mwezi. Ndio juzi ni mambo ya mtu mmoja, wewe bwana unafunga Na Saudia unafunga na Tanzania? Nikamwambia mimi nafunga na mawingu. Tayib. Nikamwambia mwenyewe nafunga na Mungu. Mtume sasa sumu liruyati waftiru, sifungi na mwezi wa Saudia wala mwezi wa Tanzania. Sasa Sheikh, unajua wewe mtu mkubwa. Nikamwambia na mtu mkubwa pia. Haya masala ya zamani bwana, mshaambiwa siku zote. Mimi kwa mimi unavyoniona, ushaona nimefunga na Saudia hata siku moja tangu unijue? Tangu imamu msikiti wa Kichangani huu mwaka 35 nasubiri mwezi wa umu mimi utakaonekana Sumbawanga, utakaonekana Tanga, utakaonekana Pemba na nchi za jirani, utakaonekana Burundi, Mombasa. Hapo mimi nitafunga kwa mujibu wa maarifa nilokuwa nayo, nasubiri kimya. Haya bwana, so, nyinyi mna mwezi wenu, nikamwambia na nyinyi mna mwezi wenu. Kwa hiyo tuna miezi miwili, sijui upi mnene. Miezi miwili yote ya nini? Nikamwambia macho mawili yote ya nini? Mbona utosheki na jicho moja wewe? Yaani kaona wewe bwana leo umeniamulia. Nikamwambia basi tuondoke sasa. La yunkaru ittihadun bitihadi mithlihi. La yunkaru ittihadun, haikanushi wala haipingwi jitihada kwa jitihada mfano wake, kwa sababu hapo ni kuna tofauti mafahim. Huyu anafahamu hivi na huyu anafahamu hivi, na Mungu akatazi ufahamu huo, kila mmoja kufahamu anavyoona yeye. Si Mungu yupo, utakutana huko. Haya, imeeleweka? Mbele ya ayuha nasu, Enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Jana tumeyasema sana masala haya katika darasa ya tafsiri. Lakini kabla ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja tumekuumbeni min turabin, kutokana na mchanga. Kutokana Mungu ameeleza zile process. Process kwanza umechukuliwa mchanga akaumbwa mwanadamu. Kisha akatolewa ubavu mmoja Adamu, ameumbwa Adamu, akisoma mwanadamu ameumbwa Adamu, alafu akatolewa ubavu wake akaumbwa Hawa, ndio min dhakarin. Kisha pale ikaanza process sasa ya kuzaana kupitia mpango mwingine, hamna tena kuchukua mchanga. Manii hapo yanahusika kuumba watu, manii, damu, mudgha. Sawa, ndio yukhrijul hayya wa yukhrijul mayita, yani anatoa kilicho, yukhrijul hayya alafu wa yukhrijul mayita, anayatoa manii yaliyokufa kutoka kwa waliokuwa hai. Process ni hivyo. Kimeanza kilichokufa kika hai, hai kikatoa kilichokufa kikatoa hai tena, tunakwenda. Huyo ndo Mwenyezi Mungu. Na hajatokea mzungu hata mmoja wa biology akasema hata sio hivyo. Anamtoa kuku aliyokuwa hai anazaa nini? Lilokufa. Kisha ile hai lilokufa linamtoa kuku. Tunaendelea, yukhrijul hayya wa yukhrijul mayita. Huyo ndo nani? Atokee hata mmoja saa hii hata sio sawa. Hapa mimi nafikiri tuangalie vizuri. Ndio hivyo hivyo, ukitaka usitake, Mungu kashasema mimi natoa alokuwa hai kwa kilichokufa na kilichokufa kinatoka kwa alokuwa hai. Nitaendeleza hivyo mpaka dunia mrudi kwangu. Msalie Mtume Muhammad. Haya. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke. Wajalnakum shu'uban, na tukakufanyieni nyinyi mataifa mbalimbali. Ndio sasa hapo ndio akatokea utaifa tena. Sawa? Wakabaila, na makabila. Hapa kwenye utaifa na makabila nini lengo lake? Lamu inayokuja litaalili, litaarafu, ili pate kujuana tu, sio kujikweza. Mmekuwa makabila tofauti na mataifa tofauti ili mpate, ni kigezo cha kujuana, sio kwa ajili ya kujikubwiza sasa na kujiona sisi zaidi. Sisi wazungu nyewe wa Afrika. Hii maana yake tu nimekutana na John mzungu. Kwa sababu yuko John Mswahili. Basi nimekutana na John, mimi nitashindwa kujua kuna majoni wengi, John wa kizungu na John wa Kiafrika.
Na nimekutana na yule John Mzungu la, yule John Mzungu. Imeeleweka eh? Maana ishajulikana kwamba hapa kukutana na John huyu Mdongo. Nimekutana na Muhammad Mpemba, hayo makabila sasa. Kwa sababu kuna Muhammad Mpemba, Muhammad Mchaga, Muhammad Makonde, Muhammad Mzaramu, Muhammad Mruguru, Muhammad Mrangi, Muhammad Masai, Muhammad wote Muhammad wale. Sasa ukisema nimekutana na Muhammad, si wataingia wote? Nimekutana na yule Muhammad Masai, basi ushajua Muhammad Masai. Ndio maana ya hawa kuwa makabila haya, wale wengine makabila mengine. Ndio maana ya kuwa huyu yupo katika taifa hili, yule mwingine. Lakini uhakika mtukufu katika nyinyi ni nani? Inna akramakum indallahi, mheshimiwa kwenu nyinyi ni mcha Mungu tu. Hamna uheshimiwa na utukufu kupitia katika utaifa. Hakuna taifa bora kuliko lingine. Sawa? Kuna watu wanadhani hivyo kwamba mimi madamu nishakuwa Mwarabu Ibn Kinana, basi yule Kimbanga hana mpango mbele yangu. Akija hapa mjini anatembea Kiarabu Kiarabu. Wote tu yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita. Na kuna watu mwingine anajiangusha yeye mwenyewe, akishamuona Mwarabu yeye anajiona hayumo. Waarabu tena washakuja. Na wewe pia mtu. Inna akramakum indallahi. Basi Waarabu wenyewe kwa wenyewe wana ugomvi wa makabila, kila kabila lile linajiona kubwa kuliko lingine, tukufu kuliko lile. Hao Waarabu na wazungu hivyo hivyo. Bahati mbaya mpaka sisi Waswahili hivyo hivyo. Hapa kikaa Manyema, kikaa Muhaya, hapa kikaa na Mruguru, utaona tofauti kubwa. Kuna wale wanajiona mwenyewe ndo kabila bora kwa sababu tu mimi Manyema. Kaa kwambia nani? Manyema jina tu, Uhaya jina tu, Uzaramu. Basi ndani ya Umanyema kuna tofauti, ndani ya Uhaya kuna tofauti, ndani ya Uzigua kuna tofauti, ndani ya Uzaramu kuna huko gani wakina Kawambwa? Kawambwa wale si watumwa wetu wale. Nishakuta humu humu tu. Kawambwa si nani? Bwana, inna akramakum indallahi. Kwa nini makabila? Litaarafu. Sawa? Isiwe kama yule bwana. Mkoa ngapi mu ndani ya basi? Mu tuko sita na Makonde mmoja. Makonde alikataa sana. Kwani Makonde chi mtu? Alikataa. Lakini mko watu wangapi? Jawabu mko watu wangapi? Sasa tuko watu sita. Hakuuliza yako makabila mangapi. Mantiki ndio inavyotaka hivyo. Mko watu wangapi? Tuko watu sita. Yule kama humu tuko watu watano na Makonde. Alikataa. Kwani Makonde chi mtu? Tumeelewana? Hamza anaumwa eh? Mwenyezi Mungu ampe shifa yake. Basi waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi. Wa qala ta'ala fala tuzakku anfusakum, mahallu shahidi hapa. Msijitakashe mkajitukuza. Huwa a'lamu biman ittaka, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi wa nani anamcha Mungu kweli. Sawa eh? Usijione wewe ndo mcha Mungu sana kama huko tulipotoka nyuma kusema eh? Hata hii dini kuna watu wanaona wao ndo dini yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza mpaka watu wake. Hadithi naisema kila siku. Alianza kumuita mtoto wake, binti yake kipenzi, ya Fatima binta Muhammadin. Ya Fatima, we Fatuma, we mtoto wangu mie mwenyewe hapa. Akamwita babake mkubwa Abbas ibn Abdul Muttalib, akamwita shangazi yake Atika ibn Abdul Muttalib, akawaita watu wake wa karibu, wakaja pale, akamwambia sikilizeni, la yaatini nasu biamalihim wataatuni biansabikum, wasinijie watu kwa matendo yao ya Kiislamu, nyinyi mkanijia kwa nasabu zenu kwamba nyinyi ni watu wa Mtume, msinijie. Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, yule mtu ambaye kwamba amali yake imemchelewesha kuingia peponi haitomharakisha nasabu yake.
Kwa sababu siku ya kiyama falyauma la ansaba bainahum, siku ya kiyama nasabu hazina maana. Tukishafufuliwa koo hazina maana tena, zile zilikuja kwa ajili ya uzao tu. Lakini wakina Vindamba kaeni huku. Fa idha qamat yaumul qiyama fadhalika yaumaidhin yatafarraqun. Mungu asema ikija siku ya kiyama, siku ya watu watababaduliwa. Fa amma alladhina amanu wa amma alladhina kafaru. Basi mafungu ni mawili tu, amma alladhina wa amma alladhina. Kweli mafungu ni mangapi? Hakuna mafungu mengi. Haya, leo hapa tujuane hapa. Wakomoro wako wapi? Kaeni huku. Mungu. Sasa vikabila viko vingi vingine vya kuzuka. Wale wachichichichi wako wapi? Sasa tachelewa kwa Mungu hivi. Anataka waumini huku, makafiri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, nyinyi ni watu wangu, wewe nimekuzaa mwenyewe, wewe babangu mkubwa, wewe shangazi yangu, wewe si nani, nendeni mkafanye huko. Watu watakuja na matendo mema. Wasinijie watu kwa matendo mema, nyinyi mkanijia sisi ndio royal family. Royal family Uingereza huko na Saudia. Shughuli imeisha. Mohamed, umeelewa? Waambie watoto wako, na nyinyi mkitoka hapa nendeni mkaambie watoto wenu. Hamna kusema bwana sisi watoto wa shekhe. Watoto wa shekhe umekwisha. Mtoto wa shekhe unaweza ukabaki hapa kwa heshima tu kwamba wala du shekhe wao. Lakini ikifika kwa Mwenyezi Mungu aise. Kama unaona makaburi ndio hayo hayo, au kuna makaburi ya Wachina. Kwani pale kwa Wachina mimi nikiingia nitafukuzwa? Kisa kusijui kuongea Kichina. Kule man rabbuka man nabiyuka, hakuna hakuna kule. Mmenielewa nyinyi watoto? Nendeni mkajipange kwa matendo. Yatba'ul mayita thalatha, maiti anafuatwa na vitu vingapi? Yatba'u amaluhu wa maluhu wa ahluhu, fayarji'u ithnani wa yabka, viwili vinarudi, kinabaki inarudi nini na nini? Mali inarudi na watu, anabaki na nini kule? Amali. Ndo kabila hilo, eh? Ndo taifa hilo. Nendeni mkajipange huko, unabaki na swala zako, unabaki na saumu zako, unabaki na matendo yako mengine. Yakiwa mazuri mazuri, yakiwa mabaya shauri yako. Man ihtada fa innama man ihtada fa innama wa man dhalla fa innama wala taziru waziratun. Yote mnayajua hayo. Mwenyezi Mungu awajalie. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Wa qala ta'ala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wanada ashabul a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum. Sawa. Na watawaita huko siku ya kiyama watu wa Araf. Arafi huu ni ukuta uko kati ya moto na jahannam, eh? Da, Mungu ataweka mtaa pale, mpaka unaitwa Araf. Sasa kuna watu matendo yao yako sawa sawa, wakienda pale wanakaa nusu iko moto. Watu kwa alama zao wanaowajua kule. Wanada ashabul arafi rijalan yarifunahum bisimahum, eh? Qalu, wale watu watakaoitwa watasema, ma aghna ankum jamuukum, hakukufaa leo, haikuwafaa leo mikusanyiko yenu, wama kuntum tastakbirun, na yale mliokuwa mkijifanya wakubwa. Ahaulai alladhina aksamtum, hivi ni hawa wale ambao kwamba nyinyi mlikuwa mmeapia kwamba la yanaluhumullahu birahmatin, Mwenyezi Mungu hatuwarehemu. Udkhulul jannata, ingie peponi, ingieni peponi, la khawfun alaikum, pasi na kuwa na hofu juu yenu, wala antum tahzanun, na wala nyinyi hamtahuzunika. Story iko hivyo, tumeelewa na wale watu Arafi wakiona watu huku moto peponi wanawajua, watawaita wawasaidie, watawaita watawaambia, vipi bwana, nyie si mlikuwa mna makundi yenu huko, na nyie na ile kundi letu mkaliona halina. Sasa ndio ma aghna ankum jamuukum, Kundi lenu au mikusanyiko yenu haikuwasaidia leo. Wama kuntum tastakbiruna, yale yote mlokuwa mkijifanya wakubwa. Kisha wanaulizwa ahaulai alladhina, ni hawa wale ambao aksamtum, mliapia, la yanaluhumullahu birahmatin. Umeelewa eh? Kwamba Mungu hatowapata kwa rehema hawa, hatowarehemu, ndio hawa. Kisha wanaagizwa, wanaambia wale watu wema, udkhulul jannata, ingie peponi na nyinyi watu wema, la khawfun alaikum, hamna hofu juu yenu, wala antum tahzanun. Sawa eh? Wa an Iyadh ibn Himar, huyu anaitwa Iyadh ibn Punda eh? Radhiyallahu anhu. Lakini kama hujui, unaona jina la Kiarabu unamuita mtoto wako Himar eh? Unapenda majina ya Kiarabu haya sasa. Wa an Iyadh ibn Himar ndio yule yule mapunda tu eh? Songea kuna wale kina Mapunda, Mwang'ombe, Tembo, Mwakichui, ndio hawa kina Mapunda eh? Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya, hakika Mwenyezi Mungu ameniletea wahi kwa kuniambia, an tawadhau, nyenyekeaneni. Nyenyekea ni ujumbe maalumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa na Mwenyezi Mungu. Antawadhau, nyenyekeaneni, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, mpaka asijifakharishe mmoja juu ya mwingine, wala yabghi ahadun ala ahadin, na wala asidhulumu mmoja kumdhulumu mwingine. Nendeni mkanyenyekeaneni, asitokee mmoja akajifakharisha kwa mwingine, na wala asitokee mmoja akajifanya mkubwa na kumdhulumu mwingine na kumfanyia uadui. Huu ni wahi maalumu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameletewa na Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Sawa. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na imepokea hadithi nyingine kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nakasat sadaqatun min mali, haipunguzi sadaka ya mtu. Wa ma zada Allahu abdan biafwin illa iza, na hamzidishi Mwenyezi Mungu mtu kwa kusamehe kwake anapoudhiwa, ila umzidishia iza, utukufu. Kusamehe sio unyonge, ndio utukufu wenyewe. Sawa. Ukitaka utukuzwe na Mwenyezi Mungu, basi samehe wanaokuudhi. Leo masala ya kusameheana imekuwa hakuna kabisa. Wama tawadha ahadun lillahi, na hajanyenyekea yoyote katika nyinyi kwa ajili ya Allah, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukuza. Rawahu Muslim. Tushaisoma hadithi hiyo mara nyingi huko nyuma. Wa an Anas radhiyallahu anhu annahu marra ala sibyanin, ibuka hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amridhie kwamba aliwapitia vitoto, yani aliwapitia watoto wamekaa wanacheza. Fasallama alaihim, yeye Anas mtu mzima akawasalimia wale watoto. Salamu alaikum, hamjambo wanangu, vipi hali? Vijitoto. Vitoto vikarudisha salamu. Sawa. Wakala, akasema Anas, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yafaluhu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi. Hakuwa akiwapita watu wakubwa wala watoto, hata vitoto, hamjambo, ehe, habari za nyumbani, wazee wenu hawajambo. Leo watu wazima wasalimie watoto, wanasubiri wao kusalimiwa. We niamkie we. Kuna utaratibu wa kuamkiana. Anayepita akawakuta watu, yeye ndo aanze salamu, wakiwa watoto au wakubwa. Maadamu wewe umepita umewakuta wale, anza kwa hamjambo wanangu hapo, tujambo, shikamoo, marhaba. Usikae unapita kibusa sasa, unasubiri kufanyaje wewe? Aliopanda aanze kumsalimia aliokaa, na aliokaa aanze kumsalimia aliolala. Ndio taratibu. Ukija hapa umetukuta sisi, Muhammad, uanza wewe kutusalimia. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Mkiwa wote mko level moja, mmekutana sasa, pale mnaangalia sasa hayo madaraja hayo, mdogo aanze kumsalimia mkubwa. Ikiwa wote mko katika kipando, mmekutana katika basi, mmekaa basi watoto hapa Watu wadogo waanze kuwasalimia wakubwa. Tumeelewana? Mbele. Wa anhu qal, na imepokea kutoka kwa Abu Huraira, kwa Anas. Anas ana hadithi zile za ndani za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema in kanatil amatu, manake innahu kanatil amatu, hiyo in hiyo umeelewa? Mukhaffafa hiyo? So mukhaffafa haina akili, mukhaffafa tu ni thaqila. Tumeelewa na? Ipo in kwenu? Ipo? Maana kuna riwaya nyingine hakuna in, inaanzia kana tu. Sawa? Innaha kanati al-amatu, hakika mambo yalivyo, kulikuwa na mjakazi mmoja min imai ahli al-Madina. Ahli ipo? Vitabu vyenu ahli ipo? Aya, min imai al-Madinata, sawa? Katika kulikuwa na mjakazi mmoja katika wajakazi wa Madina, la ta'khudhu biyadi nabii, wallahi alikuwa anaushika na kuuchukua mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatantaliqu bihi, huenda naye haithu shaat, anapotaka yeye. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa mnyenyekevu kwa watu, kulikuwa na kijakazi kimoja pale Madina, alikuwa akimuona Mtume anamshika, basi anatembea naye mpaka anapotaka yeye mwenyewe na hivi. Alafu ushikwe mkono unapiga kofi moja la kelbu sasa kawaida. Unanishika shika mimi nini hapa? Mtume hakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yule kimshika akimbusu, basi anamuingiza katika vijumba. Kuna bibi fulani hujai kumuona Mtume, twende ukamsalimia. Nakwenda sana. Unakumbuka pale? Twende bwana. Mpaka achoke mwenyewe yule kijakazi. Tena ndio mwe shekhe kingi, ushakuwa shekhe, umevaa mwaruma wako, una fimbo mkononi, una viatu vyeupe na socks nyeusi, una mipango yako. Niache bwana, nini bwana? Huyu adabu. Nyie na nyie mko wapi? Mtu anashika shika mkono, nyie mko tu mnaangalia. Hapo kuna Umar bin al-Khattab, kuna Saidina Abubakar, kuna Anas bin Malik mwenyewe anashuhudia. Anasema hiyo ndio maana kaanza na in. Anasema hiyo afa la kwa lamu ya kasam. Hicho kitu kimetokea. Mjakazi yule alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anapenda kuushika mkono wake, atamzungusha pale Madina mpaka achoke mwenyewe. Mtume hai ndo anaendelea na harakati zake. Aina nahnu wa nabii sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na Mtume? Sasa wewe umelala sana, simama huyo. Bwana, maana usingizi leo umekuwa mwingi, ngoja niupunguze. Asimama kidogo. Asimama baba, upate mazoezi. Yes, simama. Kama kuna watu wataingia motoni, Mungu anambia dhuku innaka antal karim. Haya, ingia motoni mwenye mheshimiwa. Hamjaona hiyo kwenye Qur'ani? Ipo? Ndio hiyo. Haya, simama baba, kidogo usijali. Naendelea. Haya, wa anil aswadi, imepokea hadithi kutoka kwa mweusi. Naona leo majina yamezidi. Al Aswad ibn Yazida, mweusi mtoto wa mwenye kuzidisha. Ukifasiri neno kwa neno. Wa anil Aswad ibn Yazida, imepokea hadithi kutoka kwa Aswad ibn Yazid. Kala, amesema sa'altu Aisha, nilimuuliza Bibi Aisha mke wa Mtume radhiallahu anha, ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi, nini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nyumbani kwake? Manake hii ni neno ya Kiarabu tu, lakini alikuwa anakusudia Mtume alikuwaje nyumbani, alikuwaje? Ndio ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi, yani fi dharfi, akiwa yuko nyumbani Mtume alikuwaje yake. Akifika nyumbani Mtume anafanya huduma za wake zake jamani, akifua, akipika, akiosha vyombo, akitandika vitanda. Habari za ndani hizo ngumu hii, maana mimi mwenyewe sijawahi kutandika kitanda hata siku moja. Sasa sijui kwa sababu ninachoka au sijawahi. Fadhili, vipi ushawahi kuosha vyombo? We bwana we. Vyombo sasa? Mungu akujalie. Sunna ya Mtume. Unajua watu wanagombania sunna za ndevu na kukata kanza nini, sunna hizi za kuosha vyombo.
Unataka utoke na majombo hapo uani, kwacha kwacha. Ndio mtu wa sunna. Lete kibao cha mbuzi uonekane jikoni. Sunna hiyo imeipata wazungu.
Sasa tunakula mbuzi.
Eh?
Sasa tunakula nasi. Tena sokoni tunakula kabisa.
Nyumbani fi baitihi kana yakunu fi mihnati ahli. Unaona? Hii fi ndio nikairudia, fi ya dharfia. Akiwa nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Aisha, iko wapi? Nipe ile dira lako nikakufulie. Sunna za Mtume hizo. Saidi, ukitoka hapa ukaoshe vyombo kwa mkeo, kwa sababu ndio sunna. Qaulu nabiyina alhadithu
Fil fi'li wat taqriri wal wasfi al-athar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar
wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Ndio hizo sunna, ndio sunna hizo. Allahu akbar. Naendelea. Sanga saa mbili? Saa mbili na robo. Ngoja tumalize hizi hapa. Ngapi zimebaki hadithi? Mbili. Aya, wa an Abi Rifaa Naimi bin Usaid radhiyallahu anhu qal. Tunaendelea, weka macho kwenye kitabu. Mwezi wa thawabu bwana. Sawa? Huu ndio mwezi wa thawabu, mwezi wa kusoma sana, hamna kusoma kivivi hapo. Anasema intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutubu, ilhali yeye anakhutubu.
Hapa hujamalizia ya juu, hujamaliza.
Haijakwisha. Qalat, akasema kana yakunu fi mihnati ahlihi, yani khidmati ahlihi, ndio hiyo huduma. Fa idha hadarati salatu, inapofika wakati wa kuswali, kharaja ila sala, anaenda kuswali, akirudi anaendelea kukuna nazi. Umeipenda hadithi? Wa an Abi Rifaa, na imepokea hadithi kutoka Abu Rifaa Naim ibn Usaidi radhiyallahu anhu qala, amesema intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutubu, na ilhali yeye anafanyaje? Faqultu, nikamwambia ya Rasulallah. Mtume yupo kwenye hutuba jamani. Ewe mjumbe wa Mungu, rajulun gharibun, kuna mtu mmoja mgeni, jaa, amenijia, yasalu an dinihi, ananiulizia dini yake, la yadri ma dinuhu, hajui ni nini dini yake. Mtume alikuwa na khutubu. Fa aqbala alayya, akanijia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi hapa mtume akanijia. Wataraka khutubatahu, na akaacha kuhutubu kwake, hata ntaha ilayya, mpaka akanifikia. Basi aliponifikia, fautiya bikursiyin, akaletewa kiti mbele. Faqada alaihi, akakikalia kile kiti. Wajala yuallimuni, na akawa ananifundisha mimi sasa, mimma allamahu Allah, yale aliyomfundisha Mwenyezi Mungu. Thumma ata khutbatahu, kisha akaiendea hutuba yake. Fa atamma akhiraha, akaimaliza mpaka mwisho wake. Darasa liko wapi? Ni pale kuacha lake mtume akashughulika na la huyu bwana, tena jambo muhimu la hutuba. Ndivyo alivyokuwa mtume hivyo. Sawa. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha akala ta'aman, alikuwa mtume anapokula chakula, laika asabi'ahu, huviramba vidole vyake, athalatha, mara tatu. Kala, akasema Anas, Wakala, na akasema mtume, idha saqatat luqmatu ahadikum, litakapoanguka tonge la mmoja wenu, faliyamit anha aladha, alifutefute yale maudhi, michanga michanga na udongo udongo, waliyakuluha, na alile. Sio tena ndo unalitia katika dustbin, ni uzungu huo. Lichukue ile sehemu unayohisi imegusa chini, itoe ile, imebaki kula. Sio tena wewe unalitupa lote bilkulli. Imeleka eh? Ehe, mbele.
Wala yadaaha lishaitani, na wala asiliache litaliwa na shetani. Wa amara, na akaamrisha Mtume annasluta alqas'ata, umeelewa, kufuta kwa vidole sahani zetu wakati wa kula. Tukimaliza tule chakula chote na ile sahani yote tukombeleze, sawa eh? Mpaka sahani imekuwa kama haijafanya. Ndio sunna. Sunna hii wanaweza sana jamaa zetu. Qala, akasema fa innakum la taduruna, kwani hakika nyinyi hamjuwezi kujua, fi ayi ta'amikumul baraka, ni katika kipi katika chakula chenu kina baraka. Ndio ile darasa yangu ya baraka. Baraka zipo, na chakula kizuri ni kile chakula kilichobarikiwa, sio chenye kushibisha. Chakula chenye baraka ndio chakula kinachotakiwa kiliwe, sio chakula chenye kushibisha. Sisi sasa hivi tunaangalia kushiba, tunaangalia kuna kitu muhimu sana, baraka. Baraka ni ndo muhimu. Bahati mbaya sasa hivi watu tunataka vitu, hatutaki baraka. Tunataka yani, unataka uwe na kanzu nyingi, unataka uwe na watoto wengi, uwe na majumba mengi, mashamba mengi, mifugo kadhaa, wake wengi. Kuwa na baraka nyingi, kwa sababu ukipata baraka ndo kila kitu, ndo kitakuvutia vya kweli. Angalia hata mtu akishaoa, Mtume anasemaje? Mfanyie dua. Dua gani? Barakallahu lakuma wa baraka wa jamaa. Kaombe, anasema muombe watoto. Sasa muombeni baraka, waombeni baraka ndiyo kwanza. Mtu akishabarikiwa basi vitakavyokuja vitakuwa vyote mabruka au mubaraka, ndio sawa sawa, eh? Sasa hivi mtu akiona mtia ngumi di, au unaambia umechukua chombo kile, poa mwamba. Mwambie barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khairin. Sawa? Haya, tunaendelea. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama qala ashabuhu wa anta qala na'am kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah. Tumeisoma jana pia hiyo, eh? Wa anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema kutoka kwa Abu Huraira kwamba lau du'itu ila qura'i, lau nikialikwa mimi japo kwenye kwato au dhira'in au dhiraa, la ajabtu, mimi nitajibu. Yani anasema hata kama nikialikwa chakula na watu wa chini kabisa ambao supu zao ni kwato na dhiraa, mimi naenda hapo. Na kuna matatizo sasa hivi hapa, watu wanaangalia mialiko ni kwa nani. Nataja kabisa, mtu kama hajaalikwa kwa GSM haendi. Nikimwalika mimi pangu pakavu tia mchuzi, mimi niende kula miogo bwana. Mtume saa, jamani, sio vya kuchimba tu, tualikane katika vya kuchinja. Vya kuchimba miogo, viazi, magimbi. Sasa vya kuchinja mbuzi, ng'ombe, kuku na kuendelea, tualikane huko. Maharagwe ya nini maharagwe? Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikialikwa popote, hata katika chakula cha chini kabisa, mimi nitakwenda tu. Kwa sababu haki ya Muislamu ni pale atakapoitwa na mwenziwe afanyeje? Aitikie. Walau uhudia ilayya dhira'un au kura'in lakabiltu, lau nitapewa hidaya mimi kwato ya ng'ombe au ya kondoo au ya mbuzi au ya ngamia au dhiraa yake, mimi lakabiltu, wallahi napokea. Wewe sasa hivi upokee hizo, eh? Lakini kuna kosa lingine pia, wale watu wote unajua watu ni watu ambao wana kila kitu, wakifuturishana na wakialikana wanaalikana wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe kuhitaji hatualikwi. Yaani unamwalika mtu pale, anamwekea vitu anakula. Hii nini? Prawns. Nikatie kidogo. Prawns mwenyewe mdogo namkata kidogo vipi? Bana basi anamwambia yule kata hapo huyo Huyo ngisi mkate kidogo. Na hicho kidogo chenye pia yeye kule hamalizi. Yeye ndio anakaeka vidudu sana, hata kuweka visaladi saladi, anakula huku kashika tishu. Msimchafue mdomo ni. Nialike mimi ninavyoona ninavyo ndo na haki mimi. Mambo yamebadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, sisi tunasema hivi. Dunia ndio hii mnaiona imeharibika. Kwa sababu wa mayushakiki rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghaira sabilil mu'minin, jawabu nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenye kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo haya tunayoyasoma na akafuata njia isiyokuwa hii, Mungu asa nuwallihi, tunamuelekeza huko huko alipoelekea. Lakini hapa duniani kiyama, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, akija huko tunamuingiza motoni na ni mafikio mabaya. Mungu atuweke mbali na moto. Kwani kuna tabu gani mimi nina njaa ukanialika? Umtafute mtu ambaye hana haja ya kula unamwalika bwana. Naye mwanangu mmoja anaitwa Zumo huyo. Huyo namna anavyopenda kualikwa. Tuenda sehemu moja akakuta vyakula akachanganyikiwa akala mikono miwili, nikamwambia baba, mmoja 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 mmoja. Sawa? Sheikh Zumo. Sijamuona siku nyingi, yupo. Wa an Anas, hadithi ya mwisho radhiyallahu anhu qala kanat naqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anasema alikuwa ngamia wa Mtume al-Udhahu, anaitwa Udhah. Mtume alikuwa na ngamia yake anaitwa Udhah al-Azba, ndio Azba, alikuwa na ngamia yake anaitwa Azba, ismu naka hiyo La tusbaku, ilikuwa hashindwi huyo kwenye mashindano, hashindwi. Mtume alikuwa anafanya michezo ya kushindana katika ile mudarat na wakhtilatu nas, alikuwa anaye ngamia wake huyo, hashindwi. Yani akiingia ngamia huyo, hata ule ngamia ngapi, yeye anashinda. La tusbaku, hashindwi. Au la takadu tusbaku, au hakurubii kushindwa. Alikuwa anakwenda kasi sana. Siku ya siku hiyo, fajaa arabiyun, maskini akaja tu, umeelewa Fasabakaha, akamshinda yule Adhba kwenye mashindano. Yule ngamia akaja wa kishamba akamwambia, kumbe mnashindana hapa Mnashindana Mtume, chuma hicho hapa. Alishindwa ngamia wa Mtume siku hiyo, shindwa vibaya sana na ngamia ambaye wala sio wa, alafu sio wa mjini, anatoka wapi? Bushi huko ngamia. Anza yapo mashindano hayo, ndio Mungu atawajalia mtasafiri. Waarabu moja katika starehe yao kushindanisha wanyama. Wale wanyama wanakuwa hawapandwi, yani wanafungwa alama na nini, wanawekwa, alafu wanashindana wenyewe kwa wenyewe, mwendo karibu hata kilomita 10 15, wanazungushiwa hivyo wanakwenda, alafu anarudi tena pale pale, piga point, mwenye ngamia anapewa. Umeelewa? Ni mashindano, michezo ipo. Juzi nimekwenda Dubai nimeona. Sawa sawa. Basi shughuli imeanza bwana. Mara hizi alishindwa vibaya sana yule ngamia alozoea kushinda pale. Mpo? Haya, ikawaje? Fashakka dhalika ala almuslimina, likawatia tabu waumini. Aya, dao wakawa wanyonge. Leo ngamia wa bwana mkubwa kashindwa, na sio kushindwa tu, kashindwa na ngamia wa kishamba. Tena ngamia wenyewe sio wa mashindano, ni ngamia wa kawaida tu. Fashakka dhalika ala almuslimin, likawatia tabu ile Waislamu. Hata arafahu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijua ile tabu yao, kwamba jamaa zangu leo wamepata tabu kwa kushindwa ngamia wangu. Mtume akatoka na solution, faqala, akasema haqqun ala Allahi, ni haki ya Mwenyezi Mungu. Ipi? Alla yartafia shay'un, kutonyanyuka kitu mina dunia, hapa duniani, ila wadhahu, isipokuwa yeye atakipomosha.
Hii ndio haki ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile Waswahili wanasema alo juu ngoje chini. Iko siku atashuka, utapanda wewe. Sasa wala msishangae maswahaba zangu, hiyo ndio kitu cha kawaida. Huyu kila siku kazoea kuwashinda wenziwe, leo ilikuwa ndio ishafika siku yake yeye kushindwa. Wadhakiruhum bi ayami la. Moja katika tafsiri ya aya Mwenyezi Mungu, wadhakiruhum bi ayami la, wakumbushe watu siku za Mungu ni zile siku ya kushindwa majeshi yaliyozoea kushinda. Umeelewa eh? Ndio wadhakiruhum bi ayami. Kuna majeshi makubwa yana nguvu hayawezekani, lakini Mungu kwa uwezo wake kwa siku anayashindisha, yanashindwa. Wadhakiruhum bi ayami. Lakini wengine wanasema wadhakiruhum bi ayami la, wakumbushe watu siku za alama ya Mwenyezi Mungu, ndio siku alizozaliwa mitume, siku alizozaliwa mashehe. Miongoni mwa siku hizo wadhakiruhum bi ayami la, siku alizozaliwa mtume, yaumu min ayami la, ndio tunasoma maulidi. Sawa? Lakini wadhakirhum bi ayami la, maana yake nyingine ile siku mnaingia katika matatizo. Kwa mfano, kila siku umezoea kuvuka hapa na boti Zanzibar Pemba, Zanzibar Dar es Salaam Pemba, unakwenda unarudi, una wasiwasi mle ndani, anatokea mtu huko katikati ya wimbi kubwa, vipi utakunywa nini? Nakunywa chai, unakunywa nakunywa kahawa, unatiliwa katika Azamu hivi. Iko siku haifiki ile wadhakirhum bi ayami, unafika hapo Tumbi, siku inaitwa Tumbi, shughuli imekwisha. Wadhakirhum bi ayami. Kila siku unakwenda Tanga, ukirudi Singida, ukirudi kwa kutumia barabara hizo hizo. Tena unaona wenzio wamepinduka, wewe hujawahi kupinduka hata siku moja. Siku kipunduka, wadhakirhum bi ayami la, ina maana pana sana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haqqun ala Allahi, ni haki ya Mwenyezi Mungu, an la yartafi'a shay'un, kuto nyanyuka kitu minadunia, hapa duniani, ila wadaahu, isipokuwa kukiangusha. Kila siku utajiona wewe mshindi mshindi mshindi, wewe mkubwa, iko siku utakuwa mdogo. Kubali. Kila siku umekuwa rais, leo wewe sio rais. Kuna watu duniani hawajui maneno haya, hasa wanasiasa. Kashazoea kuwa mbunge miaka yote, siku akiangushwa ubungeni pale anaanza chuki sasa. Kila siku wewe utakuwa shehe wa mkoa, iko siku hautokuwa. Ikifika siku hiyo, haqqun ala Allahi an la yartafi'a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Utakuwa shehe wa mkoa mpaka lini? Mmeelewa vizuri? Leo uko mbele, kesho mwendo wa basi. Ukienda wale wa mbele wanakuwa mbele, wakurudi wanakuwa nyuma. Sawa? Basi likirudi kinyume nyume, mwendo wa treni unaitwa. Unakwenda wewe uko mbele, likirudi huku na mwendo wa treni huo. Treni inabadilisha kichwa tu, haligeuki treni. Ikienda hivi inavutwa huku, ikifika Morogoro kichwa kinakuja huku. Sasa mwanzo ulikuwa mbele, sasa mbona niko nyuma huku? Ndio SGR hiyo. Rawahu al-Bukhari. Umekwisha? Uliza bwana.
Hapa nyuma aliposema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kwani kama usingekuwa shu'uban na qabaila tusingejuana?
Ingekuwa tabu kidogo. Simetoa mfano. Wewe nakuuliza, wewe si Mrangi? Haya, umeona umeifahamu hujaifahamu? Safari Mrangi. Kuna Safari mwingine yuko hapa, Dr. Safari, Profesa Mzaramu. Mimi nimesoma na mtoto mmoja pia anaitwa Safari, yeye Mpemba. Sasa Safari mtainuka wote watatu, si ndio? Sasa namtaka wewe Safari Mrangi wewe, litaarafu. Si unajua maana ya jina? Jina maana yake ni alama, na alama maana yake ni kupambanua kingine, kutofautisha baina ya hiki na hiki. Umeelewa vizuri? Na ina maana kubwa. Mimi ni kama nilivyosema jana, nikikuona tu kwa sababu umeumbwa kirangi rangi, najua wewe Mrangi. Haujaona tofauti akitokea Masai na Mrangi na Mpemba na Mwarabu? Huoni kama kuna kujuana pale? Kabla mjaitana majina, ukitizama sana huyu Mluguru, kwa sababu toleo la mwisho yuko hapa.
Wakija tu warefu warefu katika jamii yetu najua huyu kama sio Mnyamwezi huyu, Msukuma huyu. Kuna jamii watu warefu. Giant, mtu katokea kapanda kama hivi mimi. Afu natokea kifefe kama wewe hivyo. Hamjaona? Haya. Wachina unajua? Wachina unajua? Litaarafu. Hivi akitokea Mchina mpaka mimi Mchina. Na kuulizeni. Wewe safari akitokea sasa mimi Mchina. Vile alivyo na macho hivi? Yeah. Haya, anatokea mtu na macho kama ya paka. Kumwangalia paka. Huyu mzungu huyu. Litaarafu. Mungu anajua kusema au sio swali lako la udhaifu? Unamwona mtu na sikio lake taba afu kalitoboa liko mpaka humu. Litaarafu. Kabila hizi. Kuna wale watu huku kusini wanatoboa hapa. Hapo anaweka pande la anaziba jiti hapa. Ile jiti si inapigwa gundi ile alitoke lile. Kabila culture yake anampelekea vile. Li taarafu. Hivi hapa kakaa Muhindi, hapa kakaa Mwarabu, hapa kakaa Mchina, hapa kakaa Msomali. Mpaka wakwambie mimi Msomali. Safari hujauliza vizuri bwana wewe. Leo kisema James, huyu hapa Oria, huyu hapa mzungu. Wenyewe tu wajiseme wakitokea tu Muhindi na wewe uko pembeni kabisa. Huyo mbongo mwenzetu. Basi Mungu atakujalia utakuwa unasafiri safiri kama mimi. Unafika pale unasafiri unakutana na jamii nyingine tu ujisikii vizuri mpaka ukiona mtu mweusi na yeye akikuona mnaanza kuangalia. Yaani lazima mjuane hiyo siku hiyo. Haujakumbana na hiyo? Utasafiri utaone. Yaani unaona watu ni wao tu hivi. Alafu katokea mzee mmoja katokea cha rangi nyeusi kama wewe. Yaani yeye akikuona na wewe unamuona lazima mtasogeleana siku hiyo na mtaanza storia zenu. Mfano alayhi kama hivi chuma kinachoingia, si unaona? Haya. Nani? Yule Mmasai. Yaani Saidi ningemtizama tu Mmasai. Wewe jana si nimekwambia kwenu wapi? Yeye kwa unajua ngoma Sumbawanga. Mfipa. Mfipa. Yaani wewe? Mwarabu wa Bagamoyo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil kutri. Rabbi wafi
وفيكم لما ترتضي قولا وفعلا
warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahza. Rabbana
أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم
وصلاة
وصلاة الله تغشى المصطفى
من إلى الحق دعانا والوفاء
بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء
ما أحصى بالمصابيح علما سري وآفا مستجيبا Rabbi fahimna uluma uluma bi rasulillah wahlul